Watu kupigwa mashabiki, kwa sababu asilimia kubwa sana walianza nani kupiga mashabiki ni watu wa Yanga. Mpaka leo nasikwambia hapa, huwezi kwenda kuangalia mpira wa Yanga hata siku moja. Elfasi kachezesha mpira vizuri. Gerald Soa nani yule mshambuliaji wao ambaye alikuwa anaenda kujidondosha dondosha yule.
Na wakati huu kwa nami Wanaisha Lukali Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya michezo ambayo kwa hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mengi yametokea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika kombe la shirikisho baada ya mnyama kushindwa kulibakisha kombe nyumbani. Matamko yamekuwa mengi kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule Zanzibar. Mbele yangu hapa nipo na mzee Mwaipaya, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni mzee wa Simba ambaye ameshuhudia mengi ndani ya soka la Tanzania. Mwaipaya, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mzima wa afya kabisa. Naona nilionene Zanzibar. Tulipiga marufuku msiende Zanzibar, lakini imeenda Zanzibar na imeenda kuharibu shughuli yetu. Basi tuendelee na mambo mengine.
Mzee Mwaipaya, hapo hapo tuanzie visiwani Zanzibar. Kuna vitendo visivyokuwa vya kiungwana vilionekana kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans walionekana kutolewa nje ya uwanja wa Amani na baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kitendo ambacho kimepelekea siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kukemea vitendo vile. Wewe kama mzee wa Simba, busara yako katika tukio hili imekaa wapi? Tuanzie hapo.
Kwanza mimi napenda sana kulani yani vitendo ambavyo sio vya kiungwana katika masuala ya mpira. Sababu huwezi kumpiga mshabiki labda kaingia kwa kiingilio chake, labda awe na vitendo ambavyo labda sivyo ambavyo tulikuwa tumeviainisha. Lakini kama kaenda na familia yake, kakata kiingilio chake, kaenda na familia yake kwenda kuangalia mpira, kile kitendo kile kwa si watu wa Simba huwa tunakilani sana na vitendo vya namna hiyo. Na sio mara moja, yani zaidi hata mara tano huwa tunalani, kwa sababu Simba ni watu wa amani. Lakini niangalia sasa kuna yani huyu nani aliye kuandika sijui yani kulani hicho kitendo hicho, unakuta yani huyu nani Ali Shabani Kamwe. Ali Shabani Kamwe ndio muasisi wa matukio haya hapa. Ali Shabani Kamwe ni muasisi wa matukio haya, Engineer Hersi ndio muasisi wa matukio haya, huyu nani huyu makamu mwenyekiti Arafat Haji ndio waasisi wa matukio haya. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu kuna kipindi fulani Dr. Mo alipigwa mbele ya Ali Kamwe. Kamuona kabisa anapigwa mbele ya Ali Kamwe, lakini Ali Kamwe hajatoka katika media kulani kile kitendo kile pale. Mpaka tukatoka sisi watu wa nini, watu ambao hatupendi vitendo vile pale, tukazungumza na Jumanne Mlio alichukua hatua za kisheria, yule mtu alikamatwa. Maana baada ya kutoa matamshi sisi hapa wapenda mchezo kila Mwaipaya OG ni watu yani wazalendo wa nchi ya Tanzania. Anaenda kuandika, yani angeandika ni mtu yoyote mwingine, lakini asiwe Engineer Hersi, asiwe Arafat Haji, asiwe yani Ali Kamwe, kwa sababu hawajawahi kulani hata siku moja vitendo vya yani vitendo kama vile vya uhalifu kwenye michezo. Walianza kupiga kina Digi Chalinze kule. Engineer Hersi yuko ndani ya uwanja pale, hajalani kile kitendo kile pale. Makamu mwenyekiti Arafat Haji alikuwepo, Ali Kamwe alikuwepo. Hawajalani, vitendo vikaendelea pale. Na ndio maana kuna kipindi nimeshazungumza kwamba toka Engineer Hersi kaingia katika nani, katika masuala ya mpira kuna uhasama sana katika nani. Yaani mpira umeshakuwa na uhasama, umekuwa na chuki, yaani umekuwa kama ni vita mpira, umeelewa? Hatujazoea vitu kama hivyo.
Sasa kama mzee wa Simba, wewe busara zako zimekalia wapi kutokana na matukio haya ambayo kwa hivi sasa yanaendelea?
Mimi nishasema, sisi tulishazungumza kama vipi hivi vitendo kama hivi viovu ambavyo vinatokea katika masuala ya mpira, jeshi la polisi liwe linachukua, yani lisisubiri mpaka mtu aende kulalamika, kwa sababu ile ni kesi ya jinai, umeelewa? Kumpiga mtu ni kesi ya jinai. Yani kwa jeshi la polisi haitaki kwanza usubiri mpaka eti mtu akafungue mashtaka. Hiyo hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu sheria za nchi zipo kabisa kwamba yani kufanya kosa la jinai tayari nani uko mikononi mwa polisi. Swala tunalozungumzia hawa watu viashiria vya vurugu, yani viashiria vya kuharibika amani. Na bado narudia kila siku kwamba yani nchi ya Tanzania ina amani kwa 100%. Kwa sababu tumeweza kudhibiti katika masuala ya dini, Kwa sababu masuala ya dini wa Kristo na Waislamu tuko sehemu moja, tumeingiana katika kwenye ukoo za kutoka labda nani, kuna Wakristo wako 10, Waislamu wako 15, yani mnakaa yani wote katika familia zenu hizo hizo, umeelewa? Unaweza kaenda kupanga kwenye nyumba ambayo kuna Mkristo kuna Muislamu. Hiyo tumewini katika hapo. Tumewini katika mambo ya ukabila. Hatuulizani ukabila, umeelewa? Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho natakia hata vyombo vya usalama, hata usalama taifa waliangalia sana swala hili hapo, sio? Imebakia katika swala la michezo. Swala la michezo tukija kuchukulia kama kwa mfano kama Misri. Misri kuna miaka 4 iliyopita hawajacheza ligi pale. Yalitokea mauaji makubwa zaidi, watu waliuana sana, yani ilikuwa ni vita kabisa, vita. Na hiyo yote ilitokana katika mpira. Wanasiasa kaingiza nani masuala yao katika mpira. So mnaona hapo ikatokea vurugu vurugu pale. Nchi ya Tanzania iko katika amani. Na moja ya amani Mama Samia Suluhu Hassan ambayo yani mimi namuita kama ni shupavu, yani mwanamama shupavu. Kuna kipindi aliruhusu mpaka maandamano ya vyama vya upinzani, tuliona wamefanya vyama vya upinzani maandamano, hakuna vurugu aina yote iliyotokea. Lakini hawa watu naowataja, narudia kuwataja kwa majina, Engineers Arafat Haji, huyu Ally Kamwe, ni watu ambao wanakuja kutaka kutengeneza, yani kuna sitofahamu katika nchi ya Tanzania, yani kupitia katika masuala ya michezo. Hatuelewi wana ajenda gani na amani ya nchi hii hapa, kwa sababu nachozungumza hicho sijaona hata siku moja Engineers kalani vitendo ambavyo yani vinavyofanyika vya yani watu kupiga mashabiki, kwa sababu asilimia kubwa sana walianza nani kupiga mashabiki ni watu wa Yanga. Mpaka leo nasikwambia hapa, huwezi kwenda kuangalia mpira wa Yanga hata siku moja, unapigwa. Kwa nini? Hajatokea hata yule Ally Kamwe kulani. Juzi juzi mwenyewe Ally Kamwe alivyokuwa ni yani ni mbumbumbu. Sijui kama ana elimu gani ile pale Mesia. Anaenda yani unaenda kuvaa yani jezi ya RS Berkane, eti mmekaa kule Jangwani kule mnanufaisha RS Berkane kununua jezi zao wakati jezi zenu zinadoda pale, umeelewa? Jezi shilingi 25,000 zinadoda jezi za Yanga. Unaenda kununua jezi ya 50,000 ya RS Berkane, unashangilia pale. Nini maana yake? Angeshangilia goli Yanga.
Kwani si ni utani wa jadi?
Utani wa jadi natakiwa sisi mashabiki. Wewe kunakuta mimi nimevaa mimi labda jezi ya TP Mazembe, labda Yanga tena TP Mazembe, wala kwa sababu Mwaipaya Ujini shabiki nguli wa masuala ya mpira akivaa. Lakini hawezi kuvaa nani Ahmed Ally. Hawezi kuvaa Mangungu, hawezi kuvaa Crescent Magoli, hawezi kuvaa nani Mohamed Dewji Mo, hawezi kuvaa yani hawa kina Sodi Mkwa nani Mkwabi. Na kutajia ni watu wa mpira, umeelewa? Wana historia ya mpira katika nchi ya Tanzania, lakini hawana upumbavu kama wakaa ndugu zetu wa upande wa pili. Na hii yote tunajua kabisa kwamba kuna unaasisiwa, yani kuna sio kuna vurugu hata, yani pindi wakishaona kama klabu ya Simba inajipanga kuelekea katika masuala ya ubingwa, wanataka kuchafua amani ya nchi ya Tanzania. Lakini mimi nachowaambia kwamba vipi, unaona amani ya nchi ya Tanzania haiwezi kuchafuka kwa upumbavu wanaofanya pale.
Mwaipaya, turejee sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Siku ya jana mliweza kucheza mchezo wenu dhidi ya Singida, dakika 90 zinatamatika, nyama Simba kaondoka na alama zote tatu muhimu. Kubwa zaidi gumzo, mwamuzi Elisasi amewabeba Simba, ni kitu ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwako kama shabiki wa Simba, mpira umeuonaje na unamzungumziaje mwamuzi wa mchezo?
Mimi namuona mwamuzi alikuwa fair tu, kwa sababu hata anamwangalia kwamba kwa sababu eti Singida yani Simba akatoka katika mashindano, wakawa wanajua labda atakuwa ni yani kisaikolojia atakuwa yuko vizuri kwa sababu kapoteza kitu kikubwa zaidi afu anaelekea katika ligi, lakini anashinda kuelewa kama kuna mtu anaitwa Fadlu Davids ambaye yani ndio mpangaji wa mbinu za aina yote. Baada ya mechi mliona Fadlu Davids aliingia katika vyumba vya kubadilisha mavazi, alikaa na wachezaji wake, hakuja kuwa na kiongozi wa aina yote ndani ya mle. Alikaa na wachezaji wake akashusha pressure, yale yameshakwisha. Tunachoangalia, tuna mechi mbili za mechi ya ligi, tunahitaji kombe la ligi ya Tanzania bara, na vile vile tunahitaji federation hiyo NBC nani nini federation hapa hii nani ya shirikisho ya SRB Federation tunahitaji na ile pale, na tena tunaenda kucheza na timu ngumu, timu ya Singida. Singida walikuja kama kwa kutumwa, kwa sababu tuliona kwamba walivyocheza na Yanga wachezaji zaidi ya 9 walikaa benchi na kuna wachezaji walichezeshwa namba ambayo sio. Tuliona kina Rashid Juma alichezeshwa fullback 3 wakati ni mshambuliaji, hajawahi kucheza hata mechi moja lakini alicheza. Garden Michael alikuwa katoka South Africa, hajacheza hata mechi moja lakini alicheza. Hayuko fit kabisa, kaambia cheza tu mechi na Yanga. Huu ni upumbavu tu walikuwa wanaonyesha Singida, umeelewa? Kama wangekuwa wamejitoa Walijitoa katika mechi zilizopita pale, wala singeweza kutumia nguvu zaidi kutafuta nafasi ya tatu, umeelewa? Na sisi tulijua kabisa watakuja kwa nguvu, lakini sisi tulishusha pressure, umeelewa? Elsasi kachezesha mpira vizuri. Gerald Soa nani yule mshambuliaji wao ambaye alikuwa anaenda kujidondosha dondosha yule. Yule alikuwa tu yani sisi yule alikuwa anataka nini, umeelewa? Kwa sababu kuna mipira zaidi ya miwili mitatu inatakiwa ni yeye aende kuscore. Yeye aende kwa Kamara. Lakini akiwa kwenye box pale, yani huko wameshashikana na mabeki, akaenda kujiachia anadondoka chini. Hakuna penalty ya namna hiyo, umeelewa? Hao wachambuzi yale ambao wanachambua, hao wachambuzi mechi ya finali waliona, walisemaje nani? Walisema nani maamuzi siko fair. Walisema hao kina nani, kina Mbwaduke sio na nani, ni wachambuzi. Ndio maana nakwambia wachambuzi wa nchi ya Tanzania lazima kwanza wavute shisha ndio aende kuchambua mpira.
Mwaipaya.
Nakwambia yani wote hamna yani wachambuzi wa redio zote. Nimemtaja mpaka na jina. Kina Mbwaduke sio wanaangalia bwana siku na penalty kwa nini? Acheni kuvuta shisha kwanza. Acheni kuvuta shisha ndio mchambue mpira, umeelewa? Tumeingiliwa yani tumeharibikiwa katika mambo ya uchambuzi.